Tofauti tofauti, na Mungu wetu ametuwezesha na Mungu wetu ameniwezesha nikapata deeper revelation, hata kama sio zaidi, lakini vile ninaenda nikichambua ndivyo ninaenda naendelea kupata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Na kuna jambo ambalo nimekuja kugundua, madhabahu yoyote kuna mambo yake kadhaa iliyo nayo. Madhabahu haya kuna yale mambo iko nayo. Madhabahu unayoinua ukiwa kwako nyumbani ina nguvu zake. Na ndiposa nimekuwa nikiwafundisha kuhusu family altars, na nikawaambia inaweza kuwa a family altar in a good, inaweza kuwa in a positive way or in a negative way, kwa sababu kuna watu wamelelewa katika familia iko na madhabahu mazuri. Kuna familia imelelewa katika familia ina amani, ama familia tayari kumewekwa msingi. Lakini kuna watu na sio kuandika ama kutuma inaitwa request, akaambia Mungu ninataka kuzaliwa kwa hii familia. Kwa hivyo ile familia ulio ndani yake, kwa sababu sio wewe ulipanga, nitakuonyesha njia ya kuharibu madhabahu na kuinua madhabahu ingine. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa kuna characteristics ya madhabahu ambayo either iwe inaweza kuwa mzuri katika maisha yetu. Kwa hivyo jambo la kwanza, kila madhabahu ina nguvu ya kubariki ama kulaani. Kigongona gĩothe kĩna hinya wa kũrathima kana kũruma. An altar have power to bless or curse. Na ndiposa unapata ya kwamba walio upande ule mwingine wa huko kwa Illuminati kuabudu sana hiyo miungu, mtu mmoja alisema ni jambo ambalo niliona ni very sensitive. Akasema ya kwamba mtu akiwa pale anaweza fanya jambo lolote ili ile madhabahu ipate nguvu. Mchungaji mmoja nikamsikiza akasema kama kuna dhabihu kubwa wanatoa ni dhabihu ya mtoto mchanga ambaye ni innocent. Ile damu ya mtoto kwa sababu haijakuwa tampered nayo, kwa sababu ni madhabahu. Kwa hivyo madhabahu inaweza laani na inaweza bariki. Hata nasi katika maisha yetu ya Wakristo, the reason why tunakuja katika nyumba ya Bwana, tunakuja kwa sababu madhabahu ina nguvu, inaweza kubariki na inaweza kulaani. Mtu anaweza sema madhabahu utainajisi. Madhabahu haiwezi najisiwa. Madhabahu ndio huharibu mtu. Na kama mimi kuhani huwa najichunga sana, kwa sababu madhabahu haya ina nguvu, ninajua inaweza nimaliza nisipocheza. Bwana asifiwe sana. Ni kama mchungaji, ndiposa unaona kuna mambo huwa naangalia, ninaona hapana, kukienenda hivyo kuna mambo itakuwa mbaya. Sio kwa sababu madhabahu italaani, hapana, lakini kwa sababu yule mtu anaondokea madhabahu. Na unapoondokea madhabahu mahali popote, hata wanaonitazama, kama una mchungaji, madhabahu ile unaenda kupeleka sada na zaka 10% na offering, hiyo madhabahu ndio inakutetea. Kwa hivyo madhabahu inaweza kutetea ama inaweza kuharibu. Niliwaambia unapoleta sadaka yako kuna exchange ama kuna transfer huwa inapatikana katika anga ya kiroho, na hiyo ndio inaweza fanya either upate amani ama uishi kuumia. Bwana asifiwe sana. Ninawaombea katika jina la Yesu, haya madhabahu yaanze kuwatetea. Kama madhabahu haya ina nguvu ya kubariki, ninaomba Mungu iweze kukubariki. Haya madhabahu ivunje kila aina ya laana inaweza kuinuka. The family altars zingine zimebeba laana. Tuliona familia ya Ibrahimu, tukaona familia ya Daudi, tukaona familia ya wale wengine. Familia yao imebeba madhabahu. Yes, ya Daudi kuna uongozi, lakini katika ile familia kuna madhabahu ingine mbaya. Kwa hivyo unaweza kuwa mtu mzuri, lakini madhabahu ya kwenu inasimama inasema hapana. Do you know kuna familia ziko na roho ya rejection? Rejection, kukataliwa.
Mzazi hawezi, akipewa cheo anakataliwa. Mtoto naye akipata kazi anakataliwa. The spirit of rejection. Lakini nimewaambia an altar have power to curse or bless. Nitakuonyesha jambo in the book of Numbers 23 ama Mithali, Hesabu, sorry. Hesabu 23. Hesabu 23. Hesabu Ganadari, Numbers chapter 23 verse 1. Numbers chapter 23 verse 1. Hesabu 23 kuanzia mstari wa kwanza. Hesabu 23 kuanzia mstari wa kwanza. Karibuni sana wageni wetu, karibuni Mama Redia, karibu sana. Amen. Inamiri Sent, karibu sana. Amen. Dari 23 kwambia mstari wa mbele. Biblia inasema hivi, kabla tusome mstari wa kwanza, ukisoma hapo juu, maandiko inaelezea kiongozi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Balak. Na Balak ameona wana wa Israeli wameanza kunawili, ameona wana wa Israeli wameanza kuongezeka, na walipoongezeka, maandiko inasema ya kwamba akatafuta Balaam ili aweze kuja kulaani wana wa Israeli. Lakini Balaam alipofika pale, kuna jambo lililoendelea, kwa sababu Balaam alijua hauwezi bariki ama kulaani bila dhabihu. Na ndiposa unapata wakati watu wanaenda kwa waganga na wachawi, hawezi kulaani mtu pasipo na kitu, na anakuambia kitu iliyo ngumu kupata. Anakuambia kuku nyeusi isiwe na katone mahali. Ama anakuambia kitu unajua hautapata, kuku nyeupe pepe kabisa ndigakorwo nginya na, yani anakuambia vitu anajua utakuwa unaweza kuwa na kuku nyeupe no ikorwo ni ibrekitwo na karedi. Unaweza kuwa na kuku nyeusi na anakuambia kama hautapata kuku moja ni 10,000. Hiyo ni dhabihu. Anajua ukishatoa ile kuna maroho inashuka immediately na inakuja kukalia ili mambo ianze kutendeka. Kwa hivyo wakati Balaam aliitwa, akaitwa na Balak, na hakuna nabii ambaye anaweza laani. Kama nabii anaweza laani, huyo ni mchawi. Bwana asifiwe sana. Kama ninaweza kukuja hapa nianze kulaani mtu, ni ndambia gutuika murogi. Gutire mundu wa Ngai urumanaga. Bwana asifiwe. Mundu wa Ngai ndarumanaga, mundu wa Ngai ni kurathima arathimaga. Mimi hata mtu akija niambie mimi nina transfer, siwezi mlaani. Mimi ninaenda anafaa kubarikiwa. Kwa sababu wewe una moyo wa Mungu. Kwa hivyo chapter 23 verse 1, maandiko inasema hivi kwa Kiswahili, Balaamu akamwambia Balaki, kwa sababu Balaamu ameambiwa na Balaki ukaonumeresha na Israeli. Akamwambia kama unataka hayo yatendeke, basi fanya hivi, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Kwa hivyo kila dhabihu itakuwa na ndume moja na kondoo wa kiume moja, iwe madhabahu 7. Kisha nini? Balaki akafanya kama Balaamu alivyoona. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Mstari wa 3, Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka, nami nitakwenda, labda Bwana. Angalia hiyo maneno, labda Bwana. Kwa hivyo Balaamu anajua vile Balaki unataka wana wa Israeli ni walaani, hawawezi laaniwa, lakini labda Bwana atakubali vile unataka. Kwa hivyo madhabahu yale uko nayo ina nguvu ya kukubariki ama kulaani. Na yale madhabahu ambayo Balaki aliinua, Balaam alipomwambia, ana maandiko inaendelea hivi kusema hivi, labda Bwana atakuja kuonana nami na lolote atakalo nionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu Naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Balaam yale maneno amepanda juu ya mlima ili wakutane na Mungu. Balaam alijua Mungu hawezi shuka pasipo na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Balaam alifahamu ya kwamba, na ndiposa unapata hata katika mazishi kuwa tunaambia watu watoe sadaka, kwa sababu pasipo sadaka hakuna ibada hapo. Ibada bila sadaka sio ibada. Bwana asifiwe sana. Kila ibada kama ni ya uungu lazima kuwe na sadaka itakayotolewa ili Mungu aweze kushuka kwa ajili ya yale madhabahu. Mungu huwa hashuki mahali hakuna madhabahu. Mungu hushuka mahali kuna madhabahu. Mungu hawezi shuka pale nje. Mungu hushuka mahali kuna madhabahu. Na ndiposa unapata walevi hata wakiwa kwa virabu, waimbe nyimbo za kiroho, waimbe nyimbo za sifa, waimbe nyimbo za kuabudu, Mungu hashuki pale. Nikio Ngai ataharũrũkaga kĩrabu na ndiũĩ nĩkĩ marĩkia kũnyua nĩ nyĩmbo cia kĩroho mainaga. Hata angalia virabu wanaoalikwa, hata wakiimba hizi za kawaida, lazima wataweka nyimbo za kuimba za kiungu. Lakini pale Mungu hashuki, kwa sababu Mungu kama anaweza shuka, wale wote wanaweza okolewa. Lakini kwa sababu hakuna madhabahu, madhabahu iliyo pale sio ya uungu. Kwa hivyo Mungu hawezi shuka pasipo madhabahu. Lazima kuwe na mahali atakanyanga ili aweze kunena. Na dhabihu inaweza kuwa kitu chochote. Dhabihu haina mpaka. Mungu aliposhuka akaambia Balaam, maneno haya utakapofika enda uambie Balak, kwa sababu tayari kuna madhabahu na yale madhabahu umetayarisha kwa sababu yangu. Maandiko inasema aliporudi, mstari wa 7, maandiko inasema nini? Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka mlima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Mstari wa 8, yale maneno Mungu alitia kinywani mwa Balaam, nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshtumuje yeye ambaye Bwana hakumshtumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani ninamtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, hata kuhesabu robo ya Israeli? Balaam ameletea Balaam kwa sababu ameambiwa laani wana wa Israeli. Alipofika kwa sababu ya madhabahu ya Mungu, Balaam yale maneno Mungu alimtia, alimwambia nitawezaje kulaani watu waliobarikiwa? Kwa hivyo kama madhabahu ina nguvu ya kukubariki, hakuna mtu ana uwezo wa kukulaani. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ one ta mũrume nĩ gwĩtĩkia, tondũ gwĩtĩkia nĩ kũrehe kĩndũ gĩtarĩ ho kĩonekane kĩho. Koguo ũngĩtĩkia wĩ mũrume, ũrĩthiaga ta mũndũ mũrume. Ũngĩtĩkia wĩ mũrwaru, ũrĩthiaga ta mũndũ mũrwaru. Si Mungu atusaidie. Kama unajua umebarikiwa, hakuna mtu anaweza kulaani. Madhabahu ya kwenu ina nguvu ya kukubariki ama kulaani. Ni vizuri uweze kujua madhabahu ya kwetu ni yapi, nawe uweze kuinua madhabahu ya uzao wako. Kama madhabahu ya kwenu ni ya kulaani, wewe inua madhabahu ya kubariki kwa watoto wako, ili kutoka kwako kuwe na mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanajua kulaani. Kulaani. Kuna maneno huwa nasema usipuuze kama umewahi ambiwa. Kama mzazi wako aliwahi kuambia niĩ ndukanandeithie na kĩndũ gĩaku, hiyo maneno sio rahisi.
Hiyo ni laana. Bwana asifiwe sana. Kama umewahi ambia mtoto usiwahi nisaidia na kitu yako na amebarikiwa, badilisha mapema. Kwa sababu kuna mtu mmoja, mzazi mmoja tulipatana na yeye, aliambia mtoto wake na hii maneno ya ni ndurathoma undeithie. Ni sawa. Mimi huwa naambia mzazi hapana, uramuthomithie aguteithie na eteithie. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati utakuwa na miaka 80, tuongeeni ukweli, wewe na miaka 80 ri ni ũrathiĩ gwĩra ũkũruta kũ mũtu, na ulimwambia mimi hausomi unisaidie. Kama mzee mmoja aliyekuwa Sweet Waters, hana watu wao, alichukuliwa sijui mahali alipelekwa, hana watu wao. Sasa huyo mtu anasaidiwa na watu. Kila neno lina baraka, kila neno ni madhabahu. Na ndiposa maandiko inasema tutahukumiwa kwa kila neno tulilosema. Ni ũgatuĩrwo cira. Ni makosa sana kuambia mtoto thiĩ na kũu bunda ĩno, kwa sababu huyo mtoto atakapokuwa atakuwa anafanya kazi lakini halipwi mshahara. Na arĩhwo ararĩhwo tũnuthu, ũmũthĩ 10, rũciũ 100, oke merĩ, mwezi ukiisha amepata pesa zote. Kwa sababu kazi ya punda ni kukula na kubeba mizigo. Bwana asifiwe sana. Lazima tuchunge kila maneno tunayosema, kwa sababu maandiko inasema, soma in the book of Hebrews, Wahibrania 11, Waibrania 11, maandiko inasema thĩ yothe kila nĩ tondũ wa kiugo. Haleluya. Si maandiko inasema walio chini sasa waseme sasa sisi tumeinuka, walio maskini waseme tumetajirika, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa kwa maneno. Haleluya. Mungu aliyosema ya kwamba katika kitabu cha Mungu, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Maneno inatengeneza kitu. Haleluya. Ukisikia mtu akisema ninaweza jiua, chunga sana. Nena, kataa hayo maneno, mwene, we ndikaigua kiugo ũguo rĩngĩ. Kwa sababu anaposema mimi ninaweza jiua, hayo maneno huwa inaenda ikitengeneza. Inatengeneza kamtu kanakuwa kuwa kakubwa, kanakuwa kanakuwa kakubwa, kanakuwa kakubwa. Baada ya mwaka amejitia kitanzi. Kwa sababu alitengeneza kamtu tu. Na watu wengi wao unasikia wakisema, maana mimi kuna wakati niliona akisema anaweza jiua, lakini walipuuza. Lakini kila jambo latengenezwa kwa maneno. Ni madhabahu. Madhabahu ina nguvu ya kubariki ama kulaani. Jambo la pili, altars remain as memorials for those who raised them. Altars remain as a memorial for those who raised them. Altars remain as memorials for those who raised them. Madhabahu hubaki kuwa kumbukumbu kwa wale walioinua. Madhabahu hubaki kuwa kumbukumbu kwa wale walioinua. Kumaanisha nini mpendwa? Madhabahu yoyote utainua katika familia yako, kama itasaidia watoto wako, wataishi kusema na mathe ni atuteithirie, na ng'ania witũ no tuteithĩtie gũkũ. Kwa sababu kuna madhabahu uliinua ikaanza kutawala kwenu. Kuna watu madhabahu ya kwao, kama kwenu kuna jambo halijawahi onekana na uwe wa kwanza kulifanya, hata baada ya miaka 100 utabakia kuwa kwa hii familia haya madhabahu imekubalika. Kwa sababu kama Daudi yeye mwenyewe alifanya uzinzi na mke wa Uria, uzao wake ulisinzi, kwa sababu madhabahu ilipata nguvu. Inakumbuka ni kuri mundu family ĩno wekire ũguo.
Familia ya mtu kuna mtu amewahi ua. Amewahi ua. Baada ya miaka kadhaa utapata kuna mtu mwingine ameua. Why? Yale madhabahu inakumbuka, inakumbuka haraka. Maroho matiriganagĩra, maroho matikuaga. No ũhonokire. Bwana asifiwe sana. Maroho matikuaga. Anything you do is an altar. Mzee mmoja, and this is a real story. Mzee mmoja akioa mke wake amucomoreire ndirica-inĩ kwao, akĩra marĩ mwanake na kairĩtu, akĩruta mũtumia wega, akĩoya indo magĩthiĩ. Amepata watoto, kairĩtu gake nĩgakinya mĩaka o ĩrĩa nako karutĩirwo ndirica-inĩ. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ni it remains as a memorial katika anga ya kiroho. Sasa baba ya msichana amekasirika, amewaka moto anyitĩte banga, niĩ no njũrage mũndũ. Askofu alipoenda pale akamuulia nĩkĩ ndamba ũhorere, kimwĩra niĩ mũndũ akarutĩra mũirĩtu ndũke wone, akĩmuonia makinya o ũrĩa mathire. Askofu akiwa pale mmoja akamuuliza, tajira atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ta ũyũ wekĩka kwanyu? Akiwa amekasirika, alishuka akaweka panga chini, akimwĩra ii kũ niĩ rĩ nyina wa andũ rĩ ndamũcomoreire ndirica-inĩ. Si amepoa? Kama yule msichana hatavunja ile madhabahu, hata katoto kake katatolewa kwa dirisha. So madhabahu inabaki kuwa kumbukumbu. Mama mmoja amesema maneno nikiwa town, tukiwa crusade. Katoto kamedance kamedance. Mwari agoka akamwĩra, ngara naguo rĩ, ndĩramũkorire ainĩte nyũmba mũno. Akimuuria, Ngai kaya kũndũkia. Kimuuria, sasa mimi nimekuwa curious niweze kujua, eh? Niĩ rĩ ndĩ mũirĩtu ndoraga tukũ ngathiĩ ndaci. Ametengeneza maneno. Yule mtoto atakapofika hiyo level atatoroka kwa mama yake na aende club, tondu ngara nawe niguo ekaga. Altars remain as a memorial. So madhabahu ikiwa mazuri ndivyo itakavyokuwa na uzuri kwa familia yako. Anything you do is an altar. Kila kitu unayofanya ni madhabahu unainua. Bwana asifiwe sana. Na ni lazima uweze kujipanga utengeneze. Na madhabahu ina uchungu, wapendwa. Madhabahu, wakati wowote unainua madhabahu ni kama kupanda mbegu. Ukinapanda mbegu inakaa wiki mzima kabla imee. Unapoinua madhabahu mapya inakaa kabla inuke, lakini itakapoinuka utaanza kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie. Kama kuna madhabahu baya, tulete madhabahu mazuri katika familia zetu. Amen. Kwetu hakuna mchungaji. Na tondu mutigukuona ihenya ni mukona ruciaro rwakwa rutikaga mabishop. Haleluya. Hazitakosa. Nginya tucucu na tuguka tuothe tutika hakutakosa na hakataumia vile nimeumia, hakatateseka kwa sababu ni madhabahu. Bwana asifiwe sana. Huwa nasikiza ile askofu anavyoniambia ile gharama amelipa kwa sababu ya kuungana naye as a spiritual father. Kuna mambo sijateseka kama vile aliteseka. Kuna mambo nimepata breakthrough kwa sababu aliweza kupita. Haleluya. Mambo yote it is an altar. Kama umeungana hapa, ujue kuna madhabahu ya hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kama huyu ningemwendea na huko na mabebe-inĩ Sunday mo ĩno ĩngĩ mũtware nake pa bila ndoa takatifu. Hapa kungejaa watu wanaendeana. Rĩu tiga inyuĩ rĩngĩ ona mũtingĩũkaga gũkũ. Kũngĩrĩ na tũmĩanake na tũirĩtu tũragĩrana tũkarehana gagate gakagĩra, kwa sababu ile madhabahu iko hapa Ni ya hiyo tabia. Lakini madhabahu remains as a memorial. Baraka Church itakuwa as a memorial 100 years to come. Bwana asifiwe sana. Ndirangu wa Mwangi 100 years to come nitakuwa as a memorial kukumbukwa Ndirangu wa Mwangi. Haleluya. Hapa tutajenga cathedral na tuige mbica citũ cihũire gũkũ. Nĩngai no andũ me Amerika. Wale watakao kuja hapa watakumbuka kuna gharama imelipwa. Bwana asifiwe sana. Wanaokuja wageni, mjue kuna watu walisomea kwa kabao. Kuna watu walisomea hapa hakuna mabati. Haleluya. Amen. Maĩ maikagĩrĩra harĩa wa na umeketi pale. Asifiwe Mwokozi. Sasa unakaa na style ili mguu isipate matope hapa. Haleluya. Si Mungu atusaidie tuinue madhabahu mazuri. Amen. Watoto wako washerehekee madhabahu mazuri. Unajua tunadhaniaga wazungu ni kutajirika. Athũngũ ti gũtonga matongete mũno. Ni kufahamu madhabahu ya kwao na wanapigana nayo. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, an altar opens heaven. Madhabahu hufungua mbingu. Madhabahu hufungua mbingu. Madhabahu hufungua mbingu. Madhabahu hufungua mbingu. In the book of Genesis chapter 8, Mwanzo 8, altar opens heaven. Hallelujah. Mwanzo 8, which is the first mention of the word altar. Iliyo na neno la kwanza la jina madhabahu. Mwanzo 8 mstari wa 20. Kĩambĩrĩria 8 mweri wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20 hadi 22. Mbona wakati mwingine kunapopatikana mambo isiyo ya kawaida, tukikuuliza kama kwanyu kwa naoneka nori, huwa unaona ii ni ng'ania we nkwang'ania ri kana ng'ania ri anahanikirwo ni undu uyu, ni kwa sababu ya madhabahu. Siangalie kuna familia ya uchungaji, hata katoto kanatoshana hivi, kanasimama hapo kanasema praise Jesus, hallelujah. Kuna katoto kamoja hata nilipenda, kanaongea ina commanding tone, kanaongea neno kadogo sana, kanaongea neno vizuri, neno kanafundisha, hata unashindwa kaikameretie kiugo vile kanasoma scripture, hata na kanaambia watu semeni amen, wote wanasema amen. Na hakuna mtu wanaendelea kusikiza. Wasiposema amen, kanaambia semeni amen, kana amen. Lakini kwa nini kanasema hivyo? Kwa sababu kwao kuna roho ya uchungaji, hamwezi kosa kutii. Sasa kuna mtu mmoja, na mimi na hii sitakataa kusema, hii sitakataa kusema. Wewe angalia taifa, wale watu wameanza kuinuka kutafuta kiti ya upresident. Kuna mtu mmoja hapo watu wameanza kumtaja taja ile tabia anafanya. Sasa imagine apate kiti, apate cheo, utapata vijana wote kidole ni moja juu, makioyaga kaguru uguo kuruga. Kwani mmemjua? Bwana asifiwe sana. Huyo mtu anataka cheo. I tell you, hata asipopata kiti this time, next time atajaribu tena. Na utapata atakuwa amefanya invitation fulani, kwa sababu ameanza kuinua madhabahu.
Nikwambia kwa nini mtu akitaka kiti ya president huwa anaenda kaunti yote, ni ili aweze kuinua madhabahu. Haleluya. Ona ndirogeria ndirenda giti gia president, ningeenda kila kaunti. Next time nikisimama watu wanauliza kaing'ania tararuga. Ni kwa sababu kuna madhabahu ya imeinuka mahali, is a memorial. Mwanzo 8 mstari wa 20, Biblia inasema hivi kwa Kiswahili: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hapo ndipo nataka uelewe. Immediately Noa alipotoa dhabihu, jambo la pili ilipata manukato, ikapeleka harufu mzuri hadi mbinguni. Inaendelea nini verse 21? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana wa usiku havitakoma. Immediately after Noah alijenga the ark, baada ya mvua kunyesha na kukaa zile siku ilikaa mvua, maji ilibaki. Aliposhuka kutoka kwa ile ark, Noah alienda kujenga madhabahu. Ile madhabahu ikapelekea Mungu manukato mazuri. Immediately ilifika mbinguni, ilifungua mbingu na Mungu akanena. Sadaka yako inaweza fungua mbingu. Na that's why siku hizi unapata mtu anapo, ninakwambia shika hiyo sadaka yako, ipe jina fulani, inenee. Kwa sababu unapoinenea ipeleke manukato, itakapofika mbinguni lile jambo umeambia Mungu lazima litendeke. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo ni la maana ni kuambia, sadaka huwa haitayarishwi Sunday asubuhi, huwa inatayarishwa mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni covenant na Mungu, unaingia ina covenant na Mungu. Ukisema kila Sunday nitakuwa natoa 20 bob ama 100 ama 200, unaposhika kama sadaka, kwa sababu nataka kutafuta bahasha za offering, unakuja unaiweka vizuri, kwa sababu kitambo, sio saa hii, kitambo ulikuwa unapata pesa imekunjwa, kakuji tu kakuji tu kakunjwa kakunjwa. Hata yule aliyekuwa anafungua akienda kufungua kanararuka. Nini kule 250 tule twa tene niguo tohana. Ukienda kukafungua kanararuka. Kwa nini yule mtu amefunga hivyo? Sio kwa sababu ameficha, hapana. Ni kwa sababu ni vile alishika hivyo, ameshika hivyo. Na that's why unapata siku hizi tunapeana bahasha mapema ili uiweke vizuri, uipange vizuri, ili hata mbele za Mungu hauna haraka. Sasa ulikuwa unapata mtu kwa sababu immediately ni wakati wa sadaka na hakuwa ameiweka mahali pazuri, ameshika hivyo tu, olea nyita ameenda ameweka. Hiyo haiwezi leta manukato. Wakati unaandaa kama ni sadaka ya mbuzi, wakati ilikuwa inaletwa kwa kuhani, yule mtu alikuwa anatafuta kondoo ambaye si mgonjwa. Inaweza kuwa nono lakini inaendesha. Nikawaonyesha vile zilikuwa zinafanya. Kwa hivyo alikuwa anatafuta kondoo mzuri, anaipea dawa, anaishika, anaenda nayo kwa madhabahu. Kwa hivyo madhabahu anapoenda nayo inapata nguvu, ili anapofika pale anaweza kujiachilia mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu anapatikana kwa ile sadaka yake. Kwa nini? Yule mtu ako prepared. Bwana asifiwe sana. Noa alipotoa dhabihu, ile dhabihu ilileta manukato mbele za Bwana. Ilipofika mbinguni Badilisha anga ya mbingu, mbingu ikabadilika. Kama mtu kunaweza ingia mtu hapa akiwa na manukato, kila mtu utasikia kuna harufu nimesikia na haikuwa abagia kurorano. Anaona kwa nini? Kwa sababu kuna hali, kuna climate imebadilika. Bwana asifiwe sana. Sadaka yako inafaa kuleta manukato mbele za Bwana. Haleluya. Na kwa nini yule, ndiposa yule mama, maandiko inasema wakati Yesu alikuwa hekaluni, watu walitoa alipoona mama, kwa sababu ametoa moyo wake. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, an altar can sustain the next generation. An altar can bless and sustain the next generation. An altar can sustain your next generation. Madhabahu yako inaweza hifadhi uzao wako. Madhabahu inaweza hifadhi uzao wako. An altar can sustain or bless your next generation. Kwa njia gani mpendwa? Wakati unainua madhabahu kwa sababu ya uzao wako, wanaofurahia sana sio wewe, wanaofurahia ni uzao wako. Mwathani agocwo. Watu wanapofanya ndoa ni vizuri sana kutoa dhabihu. Unapotoa ile dhabihu, the generation mtakayoleta huwa inaweza kuwa sustained. Kuna jambo huwa naambia watu sana, hata mama akiwa mjamzito, usione tu mimba, ona a generation. Na huwa naambia wazee, wekelea mkono, the first prophet in that family ni mwanaume, wekelea mkono wako kwa inene. Haleluya. Unatabiria hiyo mimba. Unapoitabiria, huwa yule mtoto ambaye hajazaliwa, kuna maneno huwa inaenda inaingia ndani yake, na atakuwa sustained kwa sababu ya hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Wakati msichana amepata mimba nje ya ndoa, atakapogundua yeye ni mjamzito, huwa anakasirika, anasema gani ndirendaga. Akienda kuambia kijana, anamwambia gai tutireharirie. Akienda kwa mama yake mzazi, anashindwa atamwambia nini. Mama yake anamuuliza ni atia waje kamwone mwana wakwa. Yani yale maneno imeanza pale ni maneno ya rejection. Kwa hivyo yule mtoto atakapozaliwa huwa anapatana na kitu inaitwa rejection. So kila neno linalonenwa pale inafanya hiyo generation itatokea ikiwa na hiyo na ile spirit. Kwa nini? Kwa njia gani nyingine pia? Wakati mtu ana mimba ni vizuri kukaa akitoa dhabihu mbele za Bwana. Anapokaa akitoa dhabihu, ile mimba, yule mtoto anayezaliwa, spirituality yake huwa anaanza kunenewa. Anapozaliwa, wacha kuhani akuje amnene. Bwana asifiwe sana. Wakati mama Lady aliniambia, nilipokimbia, hata kama hatukuwa tuliomba na yeye, hata kama mtoto hakuwa hapo, tuliomba na yeye. Na baada ya muda wametoka wote. Na nilipomwombea, sikuombea yeye peke yake, niliombea wamama hao wengine walikuwa hapo, kwa sababu kuna mwingine pia alikuwa na hali, tukaamini Mungu.
Spirituality, it means deeper than in reality. Na that's why unapata Muislamu kabla atoke pale maternity, lazima sheikh aende pale anenee kiroho, anenee yule mtoto. Kijana kama huyu kwa Uislamu hauwezi mtoa. Unaogigeria kama ujeli hauwezi mtoa. Spirituality amenenewa. Kuna maneno ameshika hata kama hajui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo you can create what you want. Jambo la tano, as I finish, through altars God fights your battles. Through altars God fights your battles. Kupitia madhabahu Mungu anapigana vita zako. Niliwaambia the offerings we give here ni madhabahu. Usichukulie ikiwa tu sadaka ya kawaida. Ninapotoa ninajua ni dhabihu. Na kwa sababu kabla nichukue tithe zenu, mimi huwa napeleka tithe zangu kwa askofu wangu. I know it's an altar. My tithe napelekea askofu wangu. Hata nikitoa sadaka hapa, kuna sadaka nitapeleka. That is an altar. Bwana asifiwe sana. Hapa tutakuwa na anointing service. Kabla nikuje hapa, nitakuwa kwake. Kwanza we be anointed with my wife. Ili tunapokuja tayari kuna madhabahu inatutetea. Bwana asifiwe. Kabla boma zenu nikuje kuzibariki, kwanza aje kwangu anibarikie, kwa sababu siwezi jibarikia nyumba yangu. That is an altar. 1 Samuel chapter 7 verse 8. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 7. Samueli wa kwanza 7. Samueli wa kwanza 7 mstari wake wa 8. Mstari wake wa 8. Samueli wa kwanza 7 mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi. Samueli wa kwanza 7 mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili: wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, sikiza mstari wa 10, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Vita imeinukia wana wa Israeli, hawajui wafanye nini. Wamekuta kuhani, wamemwambia Samueli, twakusihi usikose kutulilia mbele za Bwana. Samueli akajua wacha tu kulilia tu mbele za Bwana ili kuwe na action itakayotendeka katika anga. Akachukua dhabihu akatolea Bwana ile dhabihu. Kwa sababu ya hiyo dhabihu, maandiko inasema naye Mungu akaleta ngurumo. Ile ngurumo ikafanya Wafilisti waliokuwa maadui Wachanganyikiwe, wafadhaishwe, ile vita wakashindwa kuondoka mahali moja, wameogopa, hawajui wafanye nini kwa sababu ya dhabihu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, sadaka yako siku ya leo ilete mgurumo katika anga ya kiroho, ilete mgurumo katika anga ya kiroho. Kila vita yako Mungu akutetee. Ndivyo ninavyokuombea. Those are the characteristics of an altar. Madhabahu inaweza kufungulia mbingu kama moyo wako ni msafi, kama wewe mwenyewe umekubalika mbele za Bwana, sadaka yako itakubalika. Kuna mambo baadaye nitakuja kuwafundisha. Jambo la kwanza la kuvunja madhabahu, vunja madhabahu ya kitambo and repent. Omba Mungu sana. Ninaomba haya madhabahu yasinipige, haya madhabahu yaondoke kwetu. Kwa sababu unapofanya vile ni kumaanisha jambo la kwanza, you have been able to recognize the altar. Unapotambua, hakuna kitu nzuri kama mtu ambaye anatambua madhabahu. Ukitambua madhabahu ya kwenu, pigana nayo. Jambo lingine, stand as a priest. Simama kama kuhani. Identify yourself. Hayo madhabahu, mambo hayo yote nitakuja kuonyesha. Renounce every altar, every evil altar, renounce. Ikatae maneno niliyoambiwa, nimeikemea, nimeirenounce. Kama ni